Sometimes hata you don't need those things. Ni vile akili ya mwanadamu inakuonyesha ningekuwa na hii, ningekuwa na hii. Tumesomewa neno na Sam katika kitabu cha Ecclesiastes. Tukasomewa Ecclesiastes, tukasomewa Proverbs kwamba kuna ingine tumesomewa kwamba mtu mpumbavu hukimbizana na utajiri. Hukimbizana na mambo, anataka utajiri. Na tukaambiwa hata ile utajiri yako nayo akiongezeka bado anapewa watu wengine wa kukula, watu wengi wa kukula. Kwa hivyo inakuwa yeye ni kujichokesha tu akitafutia wengine. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu Mathayo 6 hapo mstari wa 33 ndio neno letu liko hapo, Mathayo 6:33. Mathayo 6:33, alafu tutasoma Mathayo 16:26. Tutasoma tena Mathayo 16:26, lakini kwanza tusome Mathayo 6 mstari wa 33, na ndio tunaona ujumbe wetu hapo siku ya leo. Praise God. Hallelujah.
Amen.
Mathayo 6 mstari wa 33, na inasema, basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hallelujah.
Amen.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni wa Mungu na utakatifu. Kuna watu wameokoka lakini hawana utakatifu. Kuna watu wako kanisani lakini wamewacha utakatifu. Ukitaka kuwa na ufalme wa Mungu lazima ukubali kukaa na utakatifu. Praise God. Hata msipojibu, hiyo ndio ukweli. Haleluya.
Amen.
Ukitaka ufalme wa Mungu hautaondoa utakatifu, maana ufalme wa Mungu unapelekananga na utakatifu. Huwezi taka ufalme wa Mungu alafu ukai na utakatifu. Hiyo ni kujidanganya. Lazima kama unataka ufalme wa Mungu ukae na
Utakatifu.
Watu wengine siku hizi wanasema hakuna mtu mtakatifu, don't judge, usihukumu. Ukiona mtu anafanya dhambi usihukumu, kuna Mungu anahukumu. Biblia inasema tutawajua watu kwa mazao yao. Mti utajulikana kwa
matunda yake.
Yes. Mtu unajulikana kwa matunda yake. Ukiona mti pale, ukiotoka hapa nje utaona mti. Na nikikuuliza utaniambia huyu mti ni gani? Sio kujaji unajaji hiyo mti. Lakini kulingana na mazao yake ile iko hapo utasema hii ni mkorofea, avocado. Utasema hii ni muembe. Kulingana hata kama majani inafanana, ukiona matunda yake utasema hii ni muembe. Praise God. Hata ndimu na machungwa hiyo miti inafanana, lakini utaijua kwa ile mazao utakuta imefanya nini? Ukisema hiyo ni ndimu utakuwa umeihukumu. Hata msipo. Ukiona mtu anafanya dhambi, First John 6, kitu 3 hapo kitu 6 inasema watoto wa Mungu waliozaliwa na Mungu hawafanyi dhambi. Lakini wale wanafanya dhambi ni watoto wa shetani. Hiyo ni neno la Mungu. Praise God.
Amen.
Na inasema Yesu Kristo anakuja. Ufunuo 22 hapo 12 kwamba anasema naja upesi na niko na mshahara yangu na nitalipa kila mtu kulingana na matendo yake. Alafu hapo chini 13 anazidi kusema heri waoshao nguo zao wakubaliwe kuingia nini? Mji wa mbinguni. Mstari wa 15 inasema maana huko nje kutakaa wezi. Halo? Nikikuona unaiba nitakwambia usipobadilika kwa ufalme wa mbinguni hautaingia. Maana neno la Mungu limesema wezi watakaa wapi? Nje. Wale wanafaa usinzi, wanafanya usinzi, umaraya. Neno la Mungu limesema hawataingia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo nikiona unafanya umaraya nitakuhukumu, nitakuambia usipotubu uachane na umaraya, kwa ufalme wa Mungu utakaa wapi?
Nje.
Hata uimbe kuhukumu ni neno la Mungu linasema hata wachawi hawatakubaliwa kuingia hiyo mji mtakatifu. Kwa hivyo kama wewe ni mchawi, nikiona unafanya uchawi nitakuambia usipotubu uachane na uchawi hautaingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Na sio mimi nakuhukumu, ni neno la Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wauaji.
Wapendao uongo, watu wamejaza uongo, hata kanisani wamejaza uongo. Usipotubu uachane na hiyo vitu, hautaingia wapi? Don't judge, don't judge. Nobody is perfect. No one is perfect. No one is righteous. Only God. Na ndio Mungu anataka tuwe watakatifu, ndio tukaekae na yeye. Praise God. Matthew 16 verse 26. Matthew 16 verse 26 nasema, unajua kuna mhubiri mwingine alikuwa, alafu anaenda anaambia mfalme Herode, anamwambia wewe Mungu atakuhukumu maana umechukua bibi ya ndugu yako. Umenyang'anya ndugu yako bibi, anaitwa Herode, umemnyang'anya. Kichwa ilienda ya Yohana. Lakini hata kama ilienda, si alipata ufalme wa mbinguni?
Amen.
Sababu ukweli lazima usemwe.
Uambiwe.
Hallelujah.
Amen.
Matthew 16:26. Hata mitume unafikiri walikufa vizuri?
Hapana.
Sababu walisimama na neno la Mungu la ukweli. Matthew 16 verse 26 nasema, kwani itafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Praise God. Itafaidi mtu nini? Upate utajiri, upate mashamba yote. Hata unajua Adam alikuwa ndio mwenye shamba ya hii dunia yote. Maana alikuwa peke yake wakiwa na mke wake. Hakuna mtu alikuwa anabishana hii shamba yote, dunia yote ilikuwa yao. Matunda yote ilikuwa yao. National park zote za wanyama zilikuwa zao. Mang'ombe zote zilikuwa zao. Hakuna mtu mwingine alimiliki, ilikuwa yao. Lakini walipoteza uhai wao kwa kukosa kutenda mapenzi ya Mungu. Si hata afadhali wangekosa kuchukua mang'ombe lakini wapate uhai waishi milele. Maana Mungu alikuwa amesema waishi milele. Isipokuwa ni vile walikosea. Kutaka sana mambo ya dunia. Maana shetani aliwadanganya ati mkule hii matunda muwe werevu kama Mungu. Hawakutosheka na ile Mungu alikuwa amewapatia. Praise God. Itakufaidi nini hata upate the whole world, upate magari, upate magorofa yote? Si tunaona hata magorofa kama hii imeanguka Kahawa West juzi, sijui ya gorofa ngapi. Si imeanguka kwa seconds, imeisha. Sababu mali ya dunia hii inaisha. Mapresident wamekuwa. Hata Kenya kumekuwa mapresident wako na sifa, hata ule first president bado picha yake iko kwa pesa. Na hiyo pesa haitumii, yeye hatumii, aliwacha. Na ilikuwa yote imeandikwa picha yake. Hata Moi alikuwa na pesa ikaandikwa picha yake, aliiwacha yote. Na mashamba na mabarabara imeandikwa Kenyatta Road, Moi Hospital, what what, Jomo Kenyatta, what what. Si waliwacha? Hii yote mambo yote ni ya kuisha. Praise God. Tafuta Mungu.
Yes.
Hello. Tafuta utakatifu wa Mungu.
Yes.
Tafuta wokovu wa Kristo.
Yes.
Ujuane na Kristo. Wakati Daudi alikuwa anakufa, aliwachia mtoto yake Daudi, akamuita akamwambia, Daudi, naomba usiwache Mungu, ukae na Mungu. Hata kama alimwachia ufalme, lakini akamwambia usiwachane na Mungu, kaa siku zote kwa Mungu. Hata Mungu alikuwa anaita Joshua, Joshua moja, akamwambia Joshua, nilikuwa na Musa mtumishi wangu na amekufa. Sasa wewe kuja. Na ninakuambia hivi Joshua, hakumpatia utajiri, alimwambia nitakaa na wewe vile nilikuwa nakaa na Moses. Na wewe usiwache neno langu, usiangalie upande wa kulia ama kushoto, uachane na neno langu. Mungu alimpatia Joshua utajiri wa neno, alimwambia ukae na hii neno langu, na siku zote ukikaa na hii neno langu utapata ushindi.
Yes.
Praise God.
Amen.
Kwa nini tumedanganywa na shetani? Tunawacha Eden yenye tumepatiwa ufalme wa Mungu, tunadanganyiliwa tufanye hii tufanye hii. Wengine wanaenda hata kuchukua uchawi, wengine wanaenda kuchukua tomete, wengine ni maji, wengine ni mafuta.
Kuongeza ile ujuzi ile ya shetani alidanganya watu shamba la Edeni. Ati utafunguka macho. Unajua ile jina Illuminati inamaanisha nini? Illuminati ni kukua na kumulikiwa, illuminate, umulikiwe ati uone mambo na akili ingine. Hello. Uone mambo kwa akili ingine, uchukue na ujuzi mwingine. Na ndio hiyo shetani alidanganya watu shamba la Edeni, utapata hekima ingine. Wachana na Mungu, utapata hekima ingine. Na ndio unaona watu wameingia Illuminati. Watu wanaongea mambo ya astro projection. Hizo ni mambo wengine watu wengine waweze kaelewa. Anaweza lala hapa, alale ashongee, hata mkiwa naye kwa kanisa ashongee hapa, aende mbali sana. Naitwa astral projection. Hiyo nguvu za kigiza za kishetani. Na ndio unasikianga mtu anasema anatumikia shetani agent. Ako tu amemumelala naye, hata mnaweza lala nyumba moja ama kitanda moja, lakini anachukuliwa na anaenda anafanya mambo, anaua watu, anaiba, anafanya nini akiwa tu amelala hapa. Hiyo ni hekima ambayo ni ya kigiza. Na ndio watu wanaambiwa watapewa. Wachungaji wengine bado wako kanisani, wale wameondoka njia ya ukweli, wanaenda kununua hizo mamafuta na mamaji wapate hekima. Anaongea, unaweza ona mtu anaongea mambo ya ujuzi, motivation, watu wanacheka, anafurahisha watu nini. Unaona huyu jamaa kweli anaweza kuongea vizuri. Lakini ni hiyo nguvu amepewa ati ya kuwa na mambo ya kuongea ati ndio apate favor. Hiyo yote ni bure. Hiyo yote ni wakati Adamu alipewa hiyo mambo, hata kama alifunguka macho na akaona ako uchi, si alikufa? Si alikufa? Na mbeleni hangekufa. Joseph alikuwa asikufe. Ni sawa alifunguka macho, lakini akakufa. Afadhali angefunguka hiyo macho alifunguka, lakini akae milele. Wacha kukua na ujuzi wa dunia hii, uachane na Mungu. Maana shetani hana kitu ya bure, atakupatia hiyo elimu unasema, na wewe uachane na Mungu, uuze moyo wako kwa shetani. Tafuta ufalme wa Mungu, watu wa Mungu. Tujielewane na Mungu. Nimejifunza sana na kifo ya huyo dada wetu wa Kinango. Tulikesha na yeye, tukakaa na yeye, tukaomba, no problem. Tukaomba, tukafanya service na tukawachana. Kulala kupumzika, hakuamka. Sababu siku yake ilifika. Na ilifika akiwa kwa nyumba ya Mungu, akiwa kwa huduma. Praise God. Wewe yako itafika ukiwa wapi? Itafika ukiwa kwa njia kwenda kutafuta uchawi. Hello? Itafika ukiwa kwa mchawi ukifanyiwa urogi. Ifike hapo uanguke hapo. Aibu. Wengine watu wanakufia lodging wa bwana wa wenyewe wakiwa na wake wa wenyewe kwa lodging. Wanakutwa wamekufia huko. Siku yao inafikia wapi? Kwa aibu. Ni vizuri tujitayarishe watu wa Mungu, maana siku haijulikani. Unaweza kaa tu hapa hujagonjeka, siku yako ifike. Tutafute Mungu. Hata nikiwaombea hapa utajirike, upate magorofa, upate mashamba, alafu iwache. Umefaidika na nini? Uende kwa shetani. Itakufaidi na nini? Hakuna. Ni vizuri kujuana na Mungu aliyekuumba. Kohelethu 12 hapo moja inasema mtumikie Mungu wako. Umtumikie ukiwa na hali ya ujana wako. Maana siku itafika, siku utasema kama ningelijua ningetumikia Mungu. Praise God. Tutamani sana kuwa na ushirika mwema na Mungu. Hello? Tutafute mapenzi ya Mungu. Neno limetuambia itakufaidi nini ikiwa utapata dunia yote alafu moyo wako upotee? Hiyo ni bure yote. Na ndio tunaambiwa tafuta ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake. Na sio kujazana tu kanisa bila utakatifu. Ni ukae kanisa na ukae kwa Mungu na ukae na utakatifu. Maana hata ukikaa kanisa na ukae na utakatifu, uimbe, uombe. Biblia inasema shetani ameamini anaimba na ako na watumishi wake wengi sana, ma gospel singer na artist wengi. Maana hata yeye mwenyewe alikuwa mwimbaji hodari na anaamini hata anaweza sema mambo ya Mungu, anaweza hubiri, lakini hafanyi vile neno la Mungu lime. Hiyo ndio tofauti yake. Kujazana kanisa, kuimba, kuomba, hiyo yote Haijalishi shetani. Kile kinamjalisha ni utakatifu wa Mungu. Na kile kinafurahisha Mungu ni wewe ukae na utakatifu. Siku moja mfalme Sauli alitumwa aende akamalize vitu vyote vilikuwa Mungu amesema zimalizwe. Na alipoenda alibakisha vitu zingine. Walikutana na nabii wa Mungu. Waliposalimiana, kwanza alitoa ushuhuda mzuri, vile tunatoanga ushuhuda mzuri. Alimwambia, Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu, nimefanya mapenzi ya Mungu. Na kumbe Mungu alikuwa anaona hajafanya mapenzi ya Mungu. Samueli akamuuliza, umesema hivyo lakini nasikia sauti ya vitu zinatoka ndani yako. Hata ukijificha, mtu akijificha, Mungu anaonanga mpaka moyoni. Anaonanga mpaka kwa akili. Hata watu wengine wako kanisa lakini wakitoka wanaenda kufanya mambo yao ambayo haifurahishi Mungu. Mungu anatuonanga. Usiogope watu, ogopa Mungu. Kubali kutengeneza njia zako. Uoshe nguo yako. Na nguo yako haioshwi na sabuni na maji, inaoshwa kwa kusikia mapenzi ya Mungu na kukaa kama vile neno la Mungu linasema, na kukaa maisha ya kutubu. Maisha ya kutubu. Kuna mtu zamani walikuwa anasema, wale wazazi tulikuta kwa wokovu walikuwa anasema, wakikutana kwa ushirika wanasema, Mungu tusamehe, maana nilipokuwa natoka hata kwa nyumba nimepita kwa njia na nimekanyaga hata viumbe yako, nimekanyaga dhigiriri, nimekanyaga siafu, nimekanyaga nyenje, na hiyo ni viumbe yako, Mungu tusamehe. Halo? Na unaweza kuta kuna kaukweli hapo, sababu ni viumbe ya Mungu. Unajua Biblia inasema usiue, ama imesema mtu? Imesema mtu? Joseph, imesema aje? Kwa hivyo unaona watu walikuwa wamefika level ya kuogopa Mungu mpaka anatubu kwa kukanyaga dhigiriri na kuua hata mosquito. Maana ni viumbe ya Mungu, hata panya.
Si hata panya tunaua.
By the way, unajua ni generally, yani ki mambo yani generally usiue kitu yenye haukuli. Hello? Sisemi mambo ya panya, get me right. Yani usiharibu haribu viumbe ya Mungu. Praise God. Sio hivyo nasema. Sio hivyo. Unajua hiyo ni adui. Unajua hiyo ni adui. Nasema vitu kama ni kanyoni umeshika haukuli, haijakufanya kitu yoyote, haijafanya ubaya wote. Dhigiriri iko shughuli yake tu inaenda huko. Yaani nilikuwa nasema aje, wale watu wa mbele yetu walikuwa wanahofu mpaka wanatubu kuua hata hizo vitu hiyo kukanyaga kwa njia. Na sisi tunafanya mambo gani?
Mengi.
Watu mambo mingi na hatutubu. Unajua dhambi iliyotubiwa sio dhambi.
Ni kuzoea mdhambi.
Good. Watu wamezoea dhambi.
Mdhambi.
Lazima tuwe na utofauti. Kama wewe ni kwa ufalme wa Mungu. Nimefurahia ndugu yetu Joshua alikuwa anasema nimeamua sasa nianze maisha mengine na nikae katika matendo ingine, sio ile nimekuwa naishi nayo. And that's what God calls us for salvation. Sio uokoke na bado unaishi maisha ya wenye dhambi. Sio wewe ni mtu umeokoka na bado ukiwekwa wenye dhambi, hata kuna wenye dhambi wengine wako wazuri kidogo kukuliko. Halo, sababu hata mambo yenye unafanya kuna mtu mwenye hajaokoka hawezi fanya. Ni vizuri tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kusemaje? Tutafute sana mapenzi ya Mungu. Tutafute sana. Wacha kutafuta sana mapenzi ya kanisa yako. Wacha kutafuta sana pasta wako anatakaje. Dadi na mami wa kanisa. Tafuta sana vile Mungu anataka.
Anataka.
Vile Mungu anataka. Wacha kusema kanisa yetu hatufanyangi, kanisa yetu tunafanya. Sio kanisa. It is the word of God. Fuata neno la Mungu. Vile neno la Mungu limesema. Praise God. Dada yetu wakati alikuwa anajitayarisha, alikuwa anatuongelesha magari makubwa na nini na pesa haitaenda wapi?
Hata makanisa makubwa.
Hata makanisa hiyo makubwa. Na hiyo ndio ukweli.
Na kuna siku Yesu aliitwa na wanafunzi wake wakiwa wametoka pahali Sabato, yani kanisa kama siku ya leo. Walipotoka wanafunzi wakamwambia, "Eh, Bwana wetu, angalia vile hii kanisa imejengwa iko maridadi. Akuja, kuja uone tukuonyeshe." Walifikiria haoni. Alikuwa anaona. Akawaambia, wacheni niwaambie, kuna siku itafika hii mijengo yote na hii mawe yote na makanisa yote itaporomoshwa na hakuna mawe itakuwa juu ya mawe ingine. Maana Biblia inasema kuna siku inafika mbingu na nchi zitakunjwa, zitakunjwa kama nini? Kama blanketi ama kama mkeka tu. Hata kama tunatamani hizi vitu isitutoe kwa Mungu. Wengine wanaua watu sababu ya mali. Kuna hata wachungaji wanaenda wanapangia wachungaji wengine vibaya sababu ya kanisa, uongozi wa kanisa, hata wazee wa kanisa, hata viongozi sababu ya utajiri wa kanisa. Mandugu wanaua wengine juu wawachwe na shamba, achukue shamba. Hata hii magari unaona kwa barabara, mabasi na matatu, kuna watu wanauana ili wachukue hizo matatu, hata kwa sako, hata kwa madereva. Dereva mwingine anataka dereva huyu akufe ndio yeye apewe kazi ya hiyo dereva, ya hiyo gari. Mambo iko mingi. Hiyo yote hautashiba. Hata ukule nini, hata upewe nini, hautashiba. Lakini ukiwa na Yesu atakutoshelesha. Na ndio anasema katika Isaya, njooni mnywe maji ambayo itawanyotora, itamaliza kiu. Hata mkate, mkule mkate ambao hamtasikia njaa tena.
Yenye hamnunui na pesa.
Good, hamnunui, mnapewa bure. Na ndio Yesu anasema Mathayo 11:28, njooni mlio nyote kwangu mliochoka na kulemewa na mizigo, na nitawaondoa mizigo, nitawapa nini yangu, nira yangu ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa Mungu, tukubali kukaa vile mapenzi yake iko, na tutayarishe ili tuingie katika ufalme wa mbinguni. Ile njia ni nyepesi, nyembamba, haingii mizigo. Kama umebeba mizigo saa hii anza kutoa, anza kutoa. Tunaona hata siku ya Jona meli ilianza kuteremka, kutetemeka, waliambiwa waanze kutupa nini? Mizigo nje. Yote walitupa, walitupa. Hata sisi ikiwa umeokoka kuna mambo inatakiwa utupe. Ndio usizame. Ndio uweze kuendelea na safari. Hata kama umekuwa ukizoea kutusi watu sana, funga mdomo. Hata kama umesikia uko na nini na wivu, ambia Mungu niondolee wivu. Enda ukitoa hiyo mizigo, ukijiotoa, ukitoa, ukitoa, ili uweze kupita hiyo njia. Na mlango mwenyewe ni kabamba. Kama utabebanisha hivi, mshaona ile picha ya msafiri anaitwa Pilgrimage something. Rugendo rwa Mugendi. Yes, alibeba mizigo, kuna pahali ilifika ikaondolewa na Yesu. Maana kuna pahali angeingia na hiyo mizigo. Hata sisi wachana na hiyo mambo, wachana na hizo mizigo. Hello? Hata kuna pastor juzi alihubiri pahali akaambia watu wale wanaibanga kutoka leo muache kuiba. Na ni neno la Mungu. Mfanye kazi msaidie wengine. Bwana asifiwe. Hata mimi nasema hata wale wako kanisa na wanafanya umaraya muache nini? Umaraya, ili usifungiwe kwa mlango ya Mungu. Praise God. Na wale wanafanya hata nini? Uchawi na uganga wakiwa kanisani. Wachana na hizo vitu. Mungu ametuachia nafasi ya kutubu. Uachane nazo, utubu, akusamehe, uendelee na safari. Tuendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Si hata Miriam wakati alikosea, aliambiwa atapatiwa punishment kidogo siku 7. Watu wa Mungu wakasimama, akapatiwa punishment, akapona, akarudi, wakaendelea na safari. Hata wewe ukitubu, Mungu atakusamehea na tunaendelea na nini? Lakini usipotubu, hiyo dhambi itakuua. Ni vizuri kuchukua nafasi Mungu ametupea ya kutubu, turudi kwa Mungu ili Mungu atuwezeshe kuwa na ruhusa ya kuingia wapi? Hatutaenda wote siku moja, ni vigumu sana. Ni kila mtu siku ya
Kila mtu siku yake.
Na hutatayarishwa na mtu. Pasa hata kutayarisha, hata nikikuja nikupake mafuta ati uko karibu kukufa, sitakubadilishia njia yako. Hata nikikuombea wakati wa maziko ati Mungu akuweke pahali pema, hata kuweka kama ulikuwa umekaa maisha ya dhambi. Hata nikikuombea Mungu ati akuondoe kwa ile punishment, akuweke kwa nini? Kama watu wengine vile wanaamini, akuweke kwa uhai, haitawezekana. Hebu Edward ambia Joseph haitawezekana. Hiyo maneno haitawezekana. Amen. Haitawezekana. Wewe ndio utajichagulia njia. Ile utajichagulia hapa, hiyo ndio utaenda nayo mpaka milele.
Milele.
Mungu wetu atubariki.